Unajua mitandao muda mwingine inakuwaga na mihemko. Ya kuna muda kuna kitu unaweza ukafanya, na sio mitandao tu, hata kwenye life la kawaida. Yale mambo ambayo walikuwa wanazinguana zinguana yeye na Dulla, nilijikuta nimeingilia. Kwa niliingilia yani, afu nilijikuta ile nimeingilia kindakindaki. Kwa kwenye kuingilia baadaye naona mara mambo yameenda, yamerudi, mara polisi hivi na hivi. Lakini nikaja kuangalia, nikakuta baadaye ameniunfollow. Anisamee brother yangu, nisamee sana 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 sana.
Mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia Manara TV. Na leo tuko na the best exclusive interview ambayo tena kuzungumzia vitu vingi sana. Ni jioni fulani hivi ambao mtakuwa mnajiuliza yani inakuwaje saa jioni na nini? Ni kulingana na time ya Stani Bakora. Amekuwa mtu wa mazoezi, mazoezi. Sijui hizi mishe za mazoezi Stani ameanza lini?
Kitambo tusema tunaanzaga, tunaacha, tunaanza, tunaacha. Hivyo hivyo, but sasa hivi ndo tumeamua tumerudi tena hivyo. Ratiba inakuwaga inabanaga. Kwa hiyo tukipata time huwa tunafanya mazoezi. Unajua kwa ajili ya afya kidogo. Ya inasaidia hata kuondoa ondoa magonjwa nini hivyo.
Sasa hivi pia naona kama umepungua sana hivi Stani.
Hapana. Mimi najiona saizi nimenenepa sababu niliacha hapa kati kama wiki tatu nilikuwa nasafiri safiri. Kwa hiyo najiona kama nimeongezeka, but najitahidi ku maintain nisinenepe sana, nisipungue sana.
Kuna kipindi ulikuwaga una mwili sana Stani. Mwili mkubwa.
Sasa mimi nikifikaga vile huwa nakereka. Kwa hiyo mara nyingi nikifika hatua ile naanzaga diet, nafanya na mazoezi. Kwa hiyo mimi na maintain mwili wangu, kuna sehemu usifike.
Kuna baadhi ya watu wanasema diet hazisaidii kabisa. Wao wanajiona kila wakijaribu wanashindwa. Wewe ambaye labda pengine ambao umefanikiwa, wewe uwaga unafanyaga nini?
Mimi naweza nikafanya diet tupu na nikapungua, na pia naweza nikafanya mazoezi na nikapungua. Mfano this time mimi nafanya mazoezi na nakula, lakini sili sana.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana hata unaona sipungui pia sana. Kuna wakati huwa napululuka, yani nikisema diet na koma nayo nafanya ile diet ngumu kabisa.
Diet ngumu ni diet ipi?
Unaweza ukawa unakula matunda tu. Yaani chakula kwa muda wa wiki.
Sasa unaishije?
Yaani matunda tu yani. Wewe kila ukisikia njaa asubuhi tu ndo unakunywa maji ya moto, unaweka na ndimu kidogo, unakuwa unakunywa. Baada hapo wewe chakula chako ni matunda tu.
Hasa diet gani?
Sasa hiyo unapungua chapu. Au unatengeneza juisi ambayo unachanganya mchicha, tango na tunda lingine lolote. Kinakuwa kama chakula chako kwa siku hata tatu tu. Unachanganya haba na matunda, ila kile ndo kinakuwa chakula chako.
Hakuna madhara yote labda unapata kama magonjwa ya tumbo na nini?
Mimi sina hata vidonda vya tumbo. Sina madhara yoyote kwa sababu kitendo, na nikiona nimezidiwa nitatafuta tu hata kama korosho kidogo, nitakula.
Okay. Hiyo sio mbaya.
Sio mbaya. Kwa hiyo najitahidi pia kupunguza vyakula vya mafuta. Na sio kwamba uache, no, kwa sababu mwili ulivyo unahitaji kila kitu.
Kila kitu.
Mwili unahitaji mafuta, mwili unahitaji chumvi, mwili unahitaji sukari. Kwa hiyo haimaanishi uache, ila inatakiwa upunguze. Kwa hiyo mimi huwa navipunguzaga. Naweza nikasema ndani ya wiki mbili labda nitakula ubwabwa mara moja au mara mbili. Na nikafanya hivyo.
Na unachukua labda siku ngapi kupungua sasa? Inachukua labda miezi mingapi, siku ngapi ukifanya ile diet yako ngumu?
Mimi ndani ya siku pengine 5 naweza nikaona matokeo.
Kweli?
5 mpaka 7. Na nakuaga na ile wiki tunasema hii wiki ndo ya kufa na kuzikana.
Sure.
Na hiyo wiki kweli nikaona matokeo.
Kwa hiyo wiki unakuwa hugusi kitu chochote cha mafuta.
Yaani sigusi kitu chochote cha mafuta. Nikiona njaa imezidi imezidi ni nyama ya kuchoma ambayo inaruhusiwa, au supu tu, ni nyama ya kuchemsha au samaki.
Kama kuku wa kizungu hawa nini?
Muda mwingine napiga hata au samaki wa kuchemsha. Hapo njaa imenizidi, nimeona kabisa hapa nitakufa. Na ndizi fulani za kuchemsha au za kuchoma.
Bana, mimi nimezungumza yote haya na Stani kuhusiana na kupungua kwa sababu kuna baadhi ya brothers and sisters mtaani huko wanakuambia kabisa yani kupungua imekuwa ni shughuli ngumu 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 kwao. Kumbe inawezekana tu wao pengine bado hajaweka ule mkazo. My brother, maisha yanaendaje this time?
Bwana Mungu anasaidia kiukweli. Mungu anasaidia sana.
Sasa hivi Stani watu hawamuelewi. Stani ni comedian, Stani ni artist, Stani ni mtangazaji, Stani ni nani?
Msanii ni msanii tu ambaye anaweza kufanya chochote ambacho nikikiona kinafaa mbele yangu nitakifanya tu.
Na kila kitu ambacho unafanya labda pengine kuna kuwaga na faida ambayo unapata au sometimes you just do as a fun.
Kuna muda unapata faida, kuna muda unafanya kama fun, lakini nadhani kwa hatua ambayo tumefika, tuna mafamilia na mambo mengi na watu wanatutegemea. Kwa hiyo lazima tunafanya vitu ambavyo vitatuletea pesa.
Yeah.
Lakini pia siku hizi sikuoni sana Stan, even kwenye bata, kwenye events tofauti tofauti, sijui watu wa events mara nyingi tunakuwaga sehemu nyingi na tofauti tofauti, sikuoni. Labda kitu gani hasa pengine kinamfanya Stani asitokee tokee sana kwenye hizo mambo?
Si, yani nakosa jibu, lakini inawezekana mimi sio mpenzi sana wa hivyo vitu. Hata sio sana.
Lakini zamani tulikuwa tunakuona.
Yaani bado ilikuwa ile company kwamba watu mpaka wakuforce bana twende twende twende, na hata this time inatokea kwamba watu wanakuambia bwana twende twende, na kuna time huwa unaenda. Japo sio mara nyingi, kinafasi nyingine nimepunguza sana.
Lakini pia kulikuwa na baadhi ya company ya watu ambao walikuwa wanaonekana nao sana. Kama Sharobaro wa Instagram, Makabila. Kuna kigepo fulani pia sasa hivi kipo, yani kila mtu naona kama anafanya michango yake.
Hapana, mimi mfano mtu kama Sharobaro nilikuwa naye I think Jumamosi. Nilikuwa na Sharobaro Jumamosi. No, ilikuwa Ijumaa nilipita pale kwake nikaenda kununua jezi na nilikuwa naye Ijumaa tulikutana Kinondoni. Baada ya hapo tumekutana Kinondoni, mimi nikaenda Mlimani City, nikarudi nikapitia dukani kwake, nikakaa pale nikachukua nguo, nikaenda kushoot pia na wimbo wangu ule wa Simba kama uliuona.
Nimeona.
Yeah. Kwa hiyo nilikuwa naye na ni mwanangu, hata Dula pia. Mwanangu huwa tunaonana hapa kati tu, kama unaona Dula pia amekuwa mtu ambaye anasafiri sana. Kwa mtu unakuta na mimi nipo huku na yeye yupo huku, lakini akirudi pia huwa mara nyingi tunaonana.
Sharobaro wa Instagram mara nyingi amekuwa akikuzungumzia sana kwenye interview zake. Wewe ni mwana ambaye unaweza ukaenda dukani ukachukua nguo, lakini kwenye kulipa anakwambia Stani ni ana kaugumu fulani hivi. Stani kwenye kulipa ile hela ambayo alisema atarudisha.
Yani sijui inawezekana ikawa umemnukuu vibaya, lakini mimi ni mtu ambaye pengine naongoza kukopa sana kwake. Mimi Sharobaro nakopa na anajua.
Kwenye kukopa si ndio huko? Yaani Stani ni mtu anayekopa sana lakini kulipa ni mzito.
Lakini hapana, mimi anajua mimi nalipaga. Japo na ndio maana unaona atashtumu watu wengine, mimi hujawahi kuona kanieka hadharani kwamba bwana labda yeye.
Na wewe alikutolea mfano, yani alikutolea mfano miongoni mwa watu wazuri ambao unachukua vitu vya bei nyingi na unalipa.
Na nalipa. Yani mimi hata kama itakuwa kuna muda unafika mpaka vitu vya 700,000, lakini unaweza ukashangaa nimemtumia laki, kesho nikakaa nikamtumia 50,000. Nitaka, na mara nyingi huo ndio unakuwaga ulipaji wangu. Sio kwamba laki 700,000 ya pamoja inauma. Kwa akisema ulipaji wake wa mdomdo, namuelewa.
Sasa juzi kilichotokea, mmoja kati ya washikaji zako wa karibu na kati ya Dula na Sharobaro wa Instagram, kidogo ilikuwa mambo kama sio sawa hivi, kutoleana maneno nini, umekuja kukopa unashindwa kulipa laki na nini, wewe mwenyewe ukatumika kama mfano kama Stani anakuja anachukuaga vitu lakini mbona mwanangu analipa. Ile situation kwa wewe ulivyoiona ilikuwa nzuri au kuna namna ilikuwa mbaya sana kwenye ushikaji wenu?
Kwa ushikaji hapo unazungumzia ushikaji wangu mimi na Sharo au no?
Wote.
Kwa sababu mimi sikuwa nahusika kwenye chochote, lakini ambacho nilijaribu kumuelewa Sharo kwa sababu nilimuuliza why umeamua kufanya hivi. Aliniambia kwamba Dula aliposti kwamba amenitumia mimi pesa. Baada ya kuposti akaandika kwamba yoyote anayenidai anitafute. Kwa hiyo nadhani Sharo ni mmoja wa watu pengine anawadai na kudaiwa wala si dhambi.
Alisema pia hata anadaiwa na mabenki na nini.
Kwa hiyo nadhani alimcheki, sijui, I don't know. Sijajua ni kwa nini ilifika mpaka kupelekana kwenye mtandao vile. Lakini nadhani wanadaiana na pengine labda wanawezekana wakawa wanaelekea kulisolve. Yeah.
Pia hata juzi Dula baada ya kukataliwa na Simba, tuliona kama Sharo alipost kama kuna namna fulani kafurahia hivi, mean that inaonekana jamaa bado hajapay hela yake anayomdai.
Hiyo sijaiona hiyo. Hiyo sijaona. Sijajua sasa kwa nini. Unajua kitu sijakiona na sijazungumza naye, kwa hiyo sijui yeye amefanya kwenye mtazamo upi. Yeah.
Mimi nadhani wewe kama brother sasa, labda ni kitu gani hasa ambacho unaweza kufanya kwa weka vijana sawa? Sisi bado vijana wadogo, kuna utafutaji, kuna kupeana riski za hapa na pale. Unalifanyaje ili wanao wawe sawa?
Kwanza mimi nilitegemea limeshaisha.
Okay.
Na kwa sababu naona mpaka leo limekuja limezungumziwa, manake naona bado lipo. Kwa hiyo mimi kiukweli nitajaribu kuzungumza na Sharo na pia nitajaribu kuzungumza na Dula, nadhani litakaa sawa kwa sababu
Sharo ashasema yeye hataki ushikaji na Dula kwa sababu alimtisha, Kamwambia sijui nitakunini, sijui nitakufanyaje, sijui nitakuletea mabouncer, sijui na nini.
Hayo ni maneno tu yanatokeaga mtu anapokuwa na hasira. Kwa hiyo vitu vingine vyote vinawezekana kukaa sawa, na kama kweli alimkopesha ile ni haki yake, lazima aipate. Kwa hiyo tutasort na vitu vitakaa sawa na haki yake ataipata. Yeah.
Bana, jana kuna sehemu ulikuwepo Stani, ulikuwa unafanya interview na nini. Kuna mtu akawa amekuuliza swali, bana, this time around bado uko sawa na Haji Manara? Ukasema hauko naye sawa. Kwa sababu ya situation kadhaa ambazo zilishawahi kutokea huko nyuma. Nimeona mitandaoni baadhi ya watu wanasema ilikuwaje mpaka ukampigia goti kumuomba msamaha mwanaume mwenzako?
Unajua wabongo ndo watu ambao tunaletaga complicate nyingi sana. Yaani mtu unajua unapokosea kuomba radhi wala sio kitu cha ajabu. Na kila mtu ana staili yake ya kuomba radhi. Kuna mwingine kuomba radhi. Mimi nishai kumuomba radhi ex wangu. Nimemuomba radhi, sio nahitaji kurudiana naye, nilikuwa nahitaji tu anisamehe kwa sababu nilikuwa mkosefu. Lakini nilimpelekea keki, nilimpelekea sijui gauni, si perfume. Yaani lakini nilikuwa nataka tu tuishi kwa fine, kwa amani. Kwa mimi niliona pengine ili pengine achukulie uzito ajue na radhi ninayoomba na imaanisha, niliamua kupiga goti. Kwa kila mtu ana staili yake ya kuomba radhi hivyo. Yeah.
Labda ukaribu wewe na Haji, mara nyingi nilikuwa naona mkitaniana.
Kweli.
Alikutreat kama mdogo wako kwa muda mrefu sana, issue za Simba na Yanga, mara anakuja anakuvalisha wigi na nini. Ilikuwaje mpaka ukaja ukawa side ambayo labda pengine hakuipenda?
Nadhani haya mambo tu, unajua mitandao muda mwingine inakuwaga na mihemko. Ya kuna muda kuna kitu unaweza ukafanya, na sio mitandao tu, hata kwenye life la kawaida. Kuna kitu unaweza ukakifanya afu baadaye unajua, kumbe mimi nilikosea hapa. Kwa hiyo yale mambo ambayo walikuwa wanazinguana zinguana yeye na Dulla nilijikuta nimeingilia. Kwa niliingilia yani afu nilijikuta ile nimeingilia kindakindaki. Kwa kwenye kuingilia baadaye naona mara mambo yameenda, yamerudi, mara polisi hivi na hivi. Lakini nikaja kuangalia, nikakuta baadaye ameniunfollow. Uniunfollow. Lakini mimi mwenyewe tu mbali na hiyo kwa unfollow, hii kufollowiana wala sio shida sana. Lakini mimi mwenyewe nilikaa niligundua kwamba iko namna ambayo nimefanya nini? Nimekosea. Kwa napokosea mimi kawaida yangu, awe mkubwa awe mdogo, lazima tu nitakuomba radhi. Na kwa umri ambao yeye amenizidi Haji, nadhani mimi nilipaswa kabisa kumuomba radhi. Na pia narudia tena naendelea kumuomba radhi. Lakini pia yeye bado mi nahitaji sana support kutoka kwake. Mi bado kijana mdogo kwenye kila kitu kwake. Kwa hiyo inawezekana kimaendeleo amenizidi, inawezekana kiustaa amenizidi, inawezekana yani vingi tu amenizidi kiukweli. Nahitaji kujifunza sana kutoka kwake kwa sababu yeye amezaliwa hapa, ameanza kujulikana muda mrefu. Yeye pia ana vitu vingi ambavyo yani bado naendelea pale, ana vitu vingi mimi naweza nikavichota na vikasogeza life langu. Kwa hiyo sio nyakati tena za kulumbana kwa sababu mimi sijui kesho yangu, na pengine kesho yangu yeye anaweza akawa msaada tena, kwa sababu mpaka kufika hapa kuna watu walinisaidia. Kwa hiyo na imani hata yeye pia anaweza akawa msaada au daraja la mimi kufika kwenye kilele cha mafanikio. Yeah.
Labda mara nyingi umekuwa ukisikika ukisema kwamba kuna faida labda pengine ambazo unaweza kuzipata kupitia yeye. Kipindi mlipokuwa karibu, ushikaji ule utani wa Simba na Yanga, vitu gani labda pengine ulikuwa unafaidika kutoka kwake?
Wewe unajua haya mambo ya muda mwingine ya competition haya, hasa mambo ya mpira Simba na Yanga, kuna nyakati zinakufanya hata unaendelea kuwepo kwenye ule wakati wako. Sio, umeelewa? Kwa hiyo na yeye si mdogo, kwa hiyo manake tukiwa tunajibishana vile pengine inaweza ikawa sio, pengine inasaidia hata mtu kuwepo kwenye wakati wako. Kwa hiyo mi bado tunabaki hata hizo nyakati kuwepo kwenye wakati wako faida, lakini sidhani kama tunastahili kugombana. Mi nadhani kama nilimegundua nimekosea, mi naomba radhi tu, anisamehe tena, anisamehe sana.
Kuna siku niliona mtu amecomment anasema Stani ni mtu wa karibu sana na Dulla, ni mwanae, shida na raha, unajua wale mabest.
Sana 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 kabisa.
Lakini moja kati ya kitu ambacho mshikaji alijaribu kukionesha pale kwenye comment, Stani anaonekana mtu humble sana, anaga shida na watu. Hatujawahi kwanza kumuona anarumbana sio na msanii yote isipokuwa kwenye matani. Inakuwaje rafiki yake amekuwa mtu wa kugombana na watu wengi? Mara unasikia leo sio kagombana na Binasi, kagombana nini. Stani waga huchukui muda wako hata kidogo.
Kukaa labda na Dulla kumwambia, this time bana brand yako ishafikia hayo. Watu wengine achana nao na nini.
Sasa unajua kila mtu alivyozaliwa, kila mtu ana malezi yake. Mimi nina malezi yangu, Dulla ana malezi yake. Lakini kuna time huwa nakaa naye, kuna wakati kuzungumza naye. Lakini unajua kwenye maisha tunavyoishi, hasa kwenye nyakati za kupata mafanikio, huwa tunakutana na marafiki wengi sana. Wapo ambao watakushauri vizuri, wapo ambao watakushauri vibaya. Kwa hiyo inawezekana kuna wakati mimi mwenyewe kuna jambo nikalistukia tu liko Insta, yani ameshapost. Maana yake sijashauriana naye. Maana yake kuna wengine wako ambao anashauriana nao. Na kuna wakati unaona kabisa kuna mtu hata ukimshauri, yani unaona yeye yupo kwenye msimamo wake kwa sababu anaamini kile alichokifanya kiko sawa. Kwa hiyo mimi ni mtu pia ambaye nazungumza naye sana, hasa anapoenda tofauti. Kwa hiyo nitamwambia bwana, kuna 1 2 3. Ni mwanangu, ni ndugu yangu hivyo. Kwa hiyo anapoenda tofauti huwa anamwambia hivyo, yeah.
Nafikiri issue ambayo ilikuwa mbaya zaidi ni kuna siku naona kama alimshushia mkeka Majei. Binafsi hata mimi I was like, inakuwaje? Stani mwanaye afu Majei bosi wake Stani. Ile moment ilikuweka kwenye wakati gani mgumu na wewe, kwa sababu najua ukaribu ulionao na bosi wako Majei, lakini pia yeye na yeye alikuwa ni bosi wake. Natamani kujua that moment ilikuwaje.
Kiukweli mimi niliona, nilistuka sana. Na nilivyostuka, yani nilishangaa amekumbwa na nini. Sio, umenielewa eh? Kwa hali ya kawaida, kwa sababu ndo yale yale tunasema mtu mzima huwa hakosei. Na kama uliona, kwa sababu Majei mimi kwangu anabaki kama mzazi. Sio, umenielewa eh? Anajua ile way back yangu, yani anajua huyu mbwa alikuja hana lolote mpaka saizi hapa alipofikia, anajua iko nguvu yake ambayo ameweka. Kwa hiyo mimi namheshimu kinoma na sitamani kumkosea. Yani mimi kuna watu sitamaniki kabisa kuwakosea. Kwa hiyo nilivyoona ile nilistuka, lakini niliamini ndo yale yale ambayo tunasema kwamba kwenye kukua na kwenye mafanikio tunakutana na marafiki wa kila aina. Naogopa sana pesa na umaarufu, kwa sababu vinaweza kukufanya ukajiona kama wewe hakuna yoyote ambaye anakuzingua. Kwa hiyo aliteleza, na uzuri alikuja aliomba msamaha na yeye. Kwa hiyo mi kwangu sikupendezwa nacho wala hakikuwa kitu kizuri.
Lakini ulimcheke.
Ya, nilimwambia umechanganyikiwa. Nilimwambia umechanganyikiwa na unatakiwa ku confess.
Majibu yake?
Nakumbuka mara kwanza aliniambia, so bro, nitakupigia tukirudi tutaonana, tutaongea vizuri, nipo najiandaa hapa, sijui na kufanya nini sijui. Kaambia okay, it is fine. Baada hapo mimi sikumcheki tena kwa sababu Dulla ni mtu mmoja ambaye yani hata kija kishare na wewe jambo pia anawashauri wengi. Yani mtu wa kushare share jambo na kila mtu. Kwa hiyo nilipia na mimi nilikuwa muoga kuteleza kwa sababu unajua tunapoongea muda mrefu kuna kitu naweza nikakiongea kwenye nia ya kujenga, lakini inawezekana uwasilishaji wa yule anayekipokea akaenda kukiwasilisha tofauti. Kwa hiyo niliogopa sana kumshauri sana kuhusiana na bosi wangu Majizo, pengine anaweza akalibeba akaenda kuwasilisha tofauti, afu kwa bosi likafika tofauti, alafu kwangu likawa mimi likanielekea wakati mgumu, kwa sababu mimi ni bosi wangu, ni brother wangu, yani mimi ni mwanangu sana yani. Yeah.
Jana niliona Dida anakuambia, nilimsikia Haji kwa sababu alipigiwa simu. Nilimsikia Haji anasema mpeni namba yangu Stani anitafuta. Ulimtafuta by that time?
Mimi nilimtafuta, lakini nimemtafuta akawa hapatikani, kumbe namba alikuwa anaitumia sio. Kwa hiyo tayari nimeshapata namba yake, nadhani by leo au tomorrow nitakuwa nimempigia.
Labda mwambie kitu cha mwisho kabla tujama kwenye hii mada.
Mimi namwambia brother yangu namkubali sana na
Na yeye pia nakukubali sana.
mchango wake kwenye jamii mkubwa, lakini bado nasisitiza pale pale, mimi mdogo wake, mimi ndugu yake, tunateleza sisi kama mtoto ambaye amejisaidia kwenye kiganja, huwezi kukikata. Safisha, safari iendelee. Bwawa liliingia ruba kwenye wakati mdogo tu, ruba anatolewa, maisha mengine yaendelee. Kwa hiyo asinichoke, anisamee brother yangu, nisamee sana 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 ambapo nilikosea, nilikukwaza, nisamee mno. Mimi ndugu yako bana, bado nahitaji sana support yako, bado nahitaji sana nguvu yako. Kwa hiyo naomba uniwie radhi pale ambapo nilikukwaza.
Bana, tumalizie malizie, naona kama time ya mazoezi inakaribia. Juzi kulikuwa na matamasha mawili, Simba versus Yanga. Tunajua wewe ni shabiki mkubwa sana Stani wa Simba. Hilo liko wazi. Una mapenzi na Simba ambayo Hafichiki. Kwanza tuambie wewe kwa upande wako unahisi tamasha gani lilifana? Watu waliua. Sasa hapo ushabiki kama tuweke pembeni.
Sasa hapo tukiweka ushabiki, yani hata mbali na kuweka ushabiki pembeni, yani inajulikana Simba ilifanya vizuri. Ni watu ambao walienda na time vizuri. Ukiachana na yale mahafali yale yalikuwa yameenda Simba. Nasikia watu walitoka wengine, kuna watu walikuwa wanasinzia maskini pale.
Lakini si ndo maana ya sikukuu?
Hapana, sikukuu sio kuchoshana. Sikukuu unatakiwa una enjoy. Yaani unapotoka pale unajiona kabisa ni mtu ambaye umekuwa, yani umeenjoy, unaona kabisa leo siku yangu imefana na siku imeenda vizuri. Sasa watu walikuwa wanachoshana, kuna vitu vingine vilikuwa vinaendelea hata havikuwa na ulazima. Lakini ratiba ilikuwa inatakiwa kwenda tap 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 imemaliza. Kwa but kwetu tumefanya vizuri sana. Sizungumzi kwa sababu mimi ni Simba, hapana. Ila hata ukimweka mtu ambaye anakaa anaangalia asiangalie ushabiki, hata kwambia Simba tumefanya vizuri sana.
Sawa, Stani na makuzi yake yote hatukuona kamtania Harmonize kuliko Stani na makuzi yake yote hatukuona umemtania Harmonize kuhusu maneno ya watu waliokuwa wanazungumza kwamba kafanya show mbovu.
Mimi namuelewa. Unajua watu wana
Kwanza unakubali kwanza Harmonize alifanya show mbovu?
mimi siamini.
Mimi naona aliua.
Unajua nikwambie kitu kimoja. Mimi sisemi kwa sababu mwanangu, ila nakwambia Harmonize ana uwezo sana. Yaani ana uwezo sana. Lakini watu ambacho hawajakielewa wana ile picha ya lile tamasha ambalo aliingia na kamba. Sio, umeelewa?
Mbona kusoma?
Kwa hiyo wanatamani unaingiaje kawaida yani?
Kuna mindset ipo.
Sio, umeelewa? Na ndio maana hata wakati anapiga ile sibombo craft, yani watu wanatizama juu, yani wanaamini huyu anatokea wapi? Sio, umeelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo kuna watu, kuna kitu walikiashumu alafu hawajakiona, ndio maana wanaona kama imekuwa bad show. Lakini kwanza mbaya zaidi, Harmonize unajua alikabidhiwa uwanja saa 8 kwenye Lieso usiku. Sababu zile show zilifatana. Kwa ilikuwa Simba wanamaliza afu Yanga wanatakiwa waanze kuandaa asini na nini, wengine mpaka waje wafanye Lieso. Kwa alikabidhiwa kwa muda mbaya. Sidhani kama alikuwa na time ile ya kufanya mavitu mengi. Lakini all in all mimi nadhani alifanya kitu kizuri sana. Yeah.
Na moja kati ya mtu ambaye aliwaaminisha watu wengi kuwa Harmonize kafanya kawaida ilikuwa ni Baba Levo na Mwijaku. Baada tu ya Harmonize kushuka, waliposti Insta story, hatujawahi kuona show mbovu kama aliofanya Harmonize kwenye halaiki ya watu zaidi ya 80,000.
Sasa brother, hao walopokaji wanatafuta ugali kupitia kulopoka, achana nao. Wanajua nini? Achana nao. Hao walopokaji, Mwijaku kakangu, Baba Levo kakangu.
Lakini wale wote wanaye pia Harmonize, kama Mwijaku mwanaye sana.
Sasa yani kuna namna na wao wanatafuta ugali kupitia ulopokaji. Kwa hiyo acha life lingine tu liendelee.
Lakini hata kule pia si wanaokotaga.
Inawezekana kwa sababu Amo hana roho ya hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani yani yashatokea, amepita, lakini mimi nawaelewa. Yani bado tunabaki pale. Kuna kitu wao walikuwa wanakitarajia kutoka kwa Harmonize.
Hata mimi pia.
Najua watu wengi ambao hawajakiona pale. Yani walitamani Hamo sio utuingilie hivi kawaida. Walitamani kuona Hamo labda sijui kaingia sijui na kitu gani yani. Yani hata kashuka na parachuti. Yani nadhani ndio watu ambacho walikuwa wanakiwish kutoka kwa Harmonize. Lakini kusema eti mtu kafanya shomba, hayo mengine wanaongea tu. Lakini mimi namjua Hamo ana uwezo mzuri sana kuanzia kwenye kutunga, kuimba, performance, yani yuko vizuri sana.
Wewe kukaa karibu na Harmonize labda kuna faida ambazo unapata?
Brother, kila mtu nadhani hakuna mtu ambaye atamani leo hii, watu wengi karibia asilimia hata 98 tuiache hiyo mbili, wanatamani kuwa karibu na yule mwana. Na mimi namshukurugi sana na namkubali na naiheshimu hii nafasi ambayo amenipa. Bro, yule msanii mkubwa leo hii eti msanii mkubwa anakaa kabisa ananipigia mimi mtoto wa Morogoro. Tena sasa ananipigia video call tunaongea lisaha. Just story tu kawaida. Kuna mtu anaitamani hata apigiwe japo dakika 5. Hii nafasi unaweza usiione nzuri kwa sababu uko nayo. Acha iondoke ndio utajua ile nafasi ilikuwa na uzuri gani au na ukubwa gani. Kwa mimi naheshimu na nadhani pia nafaidika sana kupitia yeye. Yeah.
Kama kitu gani hasa labda ambacho ulishawahi kuwa successful na kuwa na ukaribu naye?
Mimi kiukweli, mbali ukiachana na hayo maokoto ambayo huwa ananipaga, lakini mimi ni
Unaokotaga maana anasema jamani mgumu sijui.
yani sema mimi ndo sio mtu ile wa kurekodi rekodi, lakini mimi kiukweli sijawahi kwenda kwa Harmonize nikaondoka mtupu. Yaani imekuwa tena kama familia, na hata yeye mwenyewe kuna time anaweza akanipigia simu akaniambia oya twende sehemu fulani, Na mtaenda, mtatumia, utaondoka, utapewa hela. Yaani hivyo. Mimi mpaka hata kwenye tamasha hili la Yanga ni basi tu nimemwekea ugumu, lakini aliniambia twende. Sio umeelewa? Nimeamua tu kutia ile ngumu kwamba mimi Simba siendi. Na hata ukiona sisi mfano imetokea tumefungwa, yani simu yake ya kwanza nadhani atanyanyua kwangu. Atanipigia, umeona si na nini na nini na nini. Mara mwisho tulikuwa tunaangalia mpira mimi na yeye kuna sehemu na wao walifungwa. Yaani nadhani watu ambao walikuwa ile area, kwa sababu tulikuwa hoteli, waliona the way ambavyo tunavyoishi. Kwa hiyo wala sio mtu mbaya kwangu, na mimi niseme nafaidika kupitia yeye, na enjoy nafasi ambayo ninayo, na mheshimu sana, na mkubali sana, na nampenda sana. Na nadhani hata yeye pia hivyo, ananiheshimu, ananikubali, ananipenda. Yeye kwa sababu amenizidi vitu vingi, ana hela, msanii mkubwa, lakini wengi kuonyesha message kwanza ananiita mimi bro. Namwambiaga acha kunienjoy wewe. Kwa ubro gani?
Stanley, tumalizie. Wewe kuwa karibu na Harmonize, kuna baadhi ya vita kabisa naona kama unapigana nazo kimya kimya. Muziki wa Tanzania umekuwa na upande. Maybe mimi labda timu Alikiba, kuna wewe timu Harmonize, lakini pia kuna timu Diamond na nini. Hakuna madhara yote ambayo ushawahi kuyapata tu, labda hata kukataliwa sehemu na nini, kwa sababu tu wanakuwa unapo karibu na Harmonize?
Hapana, mimi sijawahi, na kama unavyojuaga mimi sinaga tatizo na mtu yoyote, na ndio maana unaona
Lakini sasa kuna mashabiki wanakuchukia tu kwa sababu umekuwa labda ukisifia kazi zake na nini kama hivyo, watu wanakuambia piga show mbovu, wewe unasema sio mbovu.
No, sasa mimi unajua unachoshindwa kuelewa, yani mimi ni mwanangu, na hata ikitokea siku akizingua nitamwambia bwana umezingua, si umenielewa? Inawezekana nisimweke public, lakini nikamwambia hapa ulipofanya mwanangu umezingua, si umenielewa vizuri? Kwa hiyo mimi na sijawahi kusema kukutana na tatizo, na wala mimi sinaga huo utimu, but mimi tabakia mimi ni familia ya Konde Gang. Lakini
Lakini hujawahi kusupport kitu chochote cha WCB.
nani? Sio, lakini si umeona nimefanya interview Wasafi, maana hatuna shida.
Sasa Wasafi ile ni media.
Nikikuonyesha hapa mimi na chat na Ali na chat na Kiba, maana hatuna shida. Maana mimi sina shida na mtu yoyote. Sina shida na mtu yoyote. Yaani yeye Harmonize mimi kuwa naye karibu hakunifanyi mimi kuweka ukuta sehemu yoyote ile. Ila tu mimi naendelea kuheshimu na kumheshimu yeye nafasi ambayo amenipa, na kuna muda ananiita nakaa naye. Mimi nakaa naye kama rafiki, tunakaa tunashauriana, na mtu atakwambia oh, mwanangu unatakiwa ujenge, mwanangu unatakiwa hivi. Na kiukweli mimi ndio list ya marafiki ambao nahitaji kuwaongeza wa namna hiyo.
Okay.
Yeah.
Marafiki kama kina Mabantu mkikaa nao waga mnashauriana nini?
Wananishauri nijichubue, sitaki. Juzi wamerudi na mikorogo mipya. Wananitambia watoto wale walikuwepo Ujerumani, walikuwa na show Ujerumani kama uliona. Wamerudi na mikopo hivi yani.
Wanao sana wale.
Wanangu sana wale vijana wangu wale bana. Na waheshimu na wapenda sana. Kinoma noma yani, wale Mabantu, Kayumba, wengine wengine kibao kina Dayo, nawapenda kinoma noma.
Kayumba yuko wapi sasa hivi?
Kayumba yupo.
Tumuone, tumsikie.
Yupo, nadhani juzi pia alikuwa anashoot project zake. Kwa soon as possible nadhani atakuwa anaachia.
Okay.
Yeah.
Bana, kulingana na time nadhani tumemvizia tu Stani mazoezini. Tunaweza tukapata wasaa mwingine tukapiga naye story nyingi sana ambazo pengine wewe ulitamani kuzisikia. Mimi naitwa Kenny Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Behind the camera ni Stanislaus Mapicha. Have a nice night, my man.